Injinia Marshalo Chikoleka na tunataka tufahamu au tupate maoni yake kuhusiana na mkataba wa bandari ambao umekuwa ukipigwa kelele na kada mbalimbali. Tumesikia wanasheria, wanasiasa na watu mbalimbali. Sasa kwa upande wake injinia au kwenye kada yao kama mainjinia kuhusiana na huu mkataba wa bandari, kama wao wana maoni gani, ili tupate maoni ya kila upande ambayo labda serikali wanaweza wakayasikia na wakaweza kuyafanyia kazi. Karibu sana injinia.
Asanteni sana ndugu zanguni, karibuni sana katika ofisi yangu. Kwa ujumla ili swala la bandari ni swala ambalo very sensitive. So ni swala ambalo linabeba uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba kwa miaka yote kwamba ni sehemu ambayo ni maalum ambayo inabeba uchumi wetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu tunaposema uchumi ni shughuli mbalimbali ambazo jamii zetu za Kitanzania zinapata mapato yake kutokana na bandari, na nchi yenyewe kwa ujumla inapata mapato aina mbalimbali kutoka pale bandarini. Kwa hiyo kutokana na uwekezaji ambao umekuja sasa hivi wa DP World, ni uwekezaji ambao actually Watanzania tunaupenda na tunautaka sana uwepo. Na hii kutokana na hizo shughuli kwamba ni sehemu ambayo nyeti ya kitaifa ambayo shughuli mbalimbali za kiuchumi zinapatikana pale. Kwa hiyo hili swala sio swala la kichama, sio swala la mtu mmoja mmoja, sio swala la kisiasa, hili swala ni la kitaifa. Kwa hiyo Watanzania wote lazima wajue kwamba hili swala sio la mtu mmoja mmoja, sio swala la kichama, sio swala la mfanyabiashara mmoja mmoja, ni swala la kitaifa. Na mwenendo wake inabidi twende kitaifa na sio kwa kuwa convinced na watu baadhi kwenye chama au baadhi kwenye siasa au baadhi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi kama mimi Engineer Chikoleka nimeliangalia hili swala kwa mapana sana, na swala hili limekaa katika sheria zaidi. So sisi ni maengineer. Limekaa katika sheria zaidi na nimeangalia kwamba taifa letu wasomi wa kisheria wamejitahidi sana kutuelekeza jinsi gani mkataba huu jinsi ulivyo. Ukiangalia madhara ya mkataba na faida ya mkataba, wamechambua kwa undani zaidi, wameweza kutoa elimu kwa jamii ya Kitanzania kwamba kuonyesha madhara yake na faida zake, na wengine wameenda mbali zaidi hadi wameenda mahakamani kuweza kupinga mkataba huu usiweze kusonga mbele. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa sababu kuna wanasheria ambao nimeona kama wameshajitokeza, nikiangalia kama mzee wangu Shivji, Professor Shivji. Ukimsikiliza Professor Shivji kauelezea kiundani madhara yake na faida ya huu mkataba. Na nikimchambua vile vile Professor Shivji, actually nimesoma pale chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2003. Nilikuwa nasoma degree yangu ya engineering katika sehemu moja inaitwa College of Engineering, wakati huo tulikuwa tunaita COET. Ni mtu ambaye namheshimu sana, ni mtaalamu aliyobobea katika sheria, sio kitanzania, duniani kote wanamheshimu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kupambana katika swala la kisheria. Kwa hiyo sasa, kutokana na mazingira hayo, napendekeza kwamba maoni haya yaliyotolewa na wanasheria mbalimbali yaweze kusikilizwa, yaweze kuangaliwa weaknesses zilikuwa wapi katika mkataba, na vivyo tuanze kuwatumia wanasheria hawa kuangalia jinsi gani ingawa kwamba tumekosea sehemu, jinsi gani ya kuweza kurudi nyuma na kuangalia tunaweza tukarekebisha wapi ili tukapata kitu ambacho kizuri kwa faida la taifa letu. So ukiangalia kwamba wameshatuonyesha sehemu mbalimbali ambazo zipo wiki, kuna sehemu ambazo wameshazichambua, sitaki kuzirudia sana, lakini mimi naishauri serikali kuweza kuchukua maoni yote ya wanasheria ambao wameshayachambua kwa faida ya taifa. So lengo sio kwa faida ya mtu mmoja mmoja, lengo sio faida ya chama, lengo sio faida ya jamii fulani, lengo ni kwa ajili ya faida ya taifa. Na kutokana na faida ya taifa, tuna uhuru watu mbalimbali kuangalia, je, mkataba huu una manufaa gani ndani ya jamii yetu ya Kitanzania. Na kama nilivyosema mwanzo, nawapongeza sana wanasheria kwa kujitokeza kwa wingi. Sio Shivji tu, nimeona kuna dokta mmoja ambaye alikuwa rais wa chama cha wanasheria Dr. Nshala, kuna bwana Tundu Lissu, Kuna bwana mwakili Alfonsi na kuna bwana Boniface Mwabukusi wamejitokeza kupambana na hiyo swala, na wengine kama nilivyosema kwamba wameenda mahakamani. Kwa hiyo kwa ujumla, kama sisi mainjinia au kama mimi engineer nawakilisha wasomi mbalimbali katika grupu mbalimbali, kwamba ile swala la kisheria wao wako mbele, lakini sisi wasomi mbalimbali tupo nyuma yao, tumewasikia na tumewasikia na tumewaelewa, na ingawa kwamba serikali inajipanga kuelewesha jamii kwamba hatujaelewa, lakini naweza kusema kwa sababu taifa hili sasa hivi lina wasomi wengi sana, tofauti na miaka ya nyuma ambapo wasomi walikuwa wachache. Na wasomi hao sio wajinga, wasomi hao ni waelewa, wanaweza kusikia mambo mbalimbali na kuyachambua na kujua faida zake. Kwa hili tumeliangalia na tumeliona kwamba faida ambayo imetolewa na hao ndugu zetu wanasheria ni faida ambayo inaonekana kwamba tukirekebisha mkataba huu kama jinsi wanavyoshauri wao, nchi yetu itakuwa salama. Na lengo sisi tunataka nchi yetu iwe salama. Lengo tunataka nchi yetu ifaidike na uwekezaji huu, sio kwamba ili mradi tumewekeza, hapana. Na hao watu ukiwasikiliza vizuri, hamna mtu hata mmoja aliyopinga uwekezaji huu wa DP World, hapana, wanaosupport. Lakini always huwezi kusupport kitu ambacho kinakupa hasara. Kwa always huwezi kusupport kitu ambacho kinakupa faida. Kwa hili tunaangalia, tunaenda kwenye uwekezaji sawa, lakini je, nchi kama nchi tunafaidikaje na uwekezaji? Hiyo ndio jambo la msingi ambao tunajua kwamba tukiwekeza hata kwa miaka 50, miaka 20, whatever, lakini nchi yetu ipo salama, nchi yetu inafaidika na uwekezaji huu. Nchi yetu, pato letu ambalo lilikuwa linapatikana pale bandarini linakuwa maradufu, ambayo litasaidia ku boost system zingine za kiuchumi, kilimo na biashara mbalimbali ambayo itapatikana pale. Kwa hilo ndio jambo la msingi sana ambao serikali isidharau. Na kama serikali ikiweza kulidharau hili, wajue kwamba impact system yake ni kubwa sana. Impact yake itakuwa kubwa sana. Kwa sababu mpaka sasa hivi wasomi mbalimbali tumeangalia, tumejua hizo weakness kutokana na uchambuzi wa wanasheria mbalimbali. Kwa hiyo sasa hivi tunaisubiria serikali iweze kuangalia, kukaa na wanasheria, tuweze kuangalia kama ikiwezekana kumuita huyu bwana DP World, kukaa naye mezani kwamba bwana, kutoka mazingira 1 2 3 tumefikia hapa, lakini tunaomba turudi nyuma hatua kadhaa tuweze kurekebisha huu mkataba kutokana na maoni ya wasomi wetu wanasheria ambao wameweza kutupa mwanga katika swala hili. Kwa hiyo tuweze kuurekebisha, na tukishaurekebisha naamini kwamba hapo itakuwa katika win-win situation. Wao wapo kwenye profit na sisi tutakuwa kwenye profit. Kwa hiyo hicho ndio tunachokihitaji. Kwa hiyo na sisi wasomi tunaweza kusema kwamba bwana wanasheria, sisi wasomi mbalimbali tupo pamoja na nyie. Na kuanzia sasa tupo pamoja nanyi, na sio sisi wasomi tu, bali hata wananchi wa Tanzania pia wapo pamoja nanyi. Wanawaunga mkono, wanawasapoti kwa 100%, kwa sababu mnachoangalia, mnachosapoti ni faida ya Watanzania, sio faida ya kwenu. Tumeona kuna watu mbalimbali ambao wamejitokeza, wengine kuna mtu mwingine amejitokeza sio mchekeshaji, kuna watu wengine wamejitokeza ni watangazaji, lakini watangazaji wanaonekana wana conflict of interest na hili swala ambao sasa watu kama hao tunaona ni changamoto katika taifa. Na naweza nikasema kwamba kitu kimoja kwamba ili taifa liendelee tunahitaji professional mbalimbali waweze kuparticipate katika kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaendeshwa ndani ya nchi vipo perfect na vipo sahihi. Kwa mfano kitu kama hiki, kila mtu anaweza ka play part, mwandishi wa habari ka play part katika nafasi yake, sisi professional wengine tuka play part katika nafasi zetu, wanasheria ndio kama hivyo wamesha play part katika nafasi zao, wametuelewesha kwamba bwana hapa kuna makosa 1 2 3. Kwa hiyo mimi naombeni sana vijana, naombeni sana kada mbalimbali za kielimu ambazo mmetumwa. Tunasema kwamba kwa sababu kutumwa ni maana yake mmesomeshwa kwa gharama ambayo nyingine ya serikali, au mmesomeshwa kwa gharama ambazo za wazazi wenu ambao wapo vijijini leo hii, ambao yupo mtu yupo Mbamba analima kule, huu mchakato hujui vizuri. Kwa hiyo kutumia elimu yako, kutumia uwezo wako uliopata kutokana na elimu yako uliosomeshwa, tuhitaji kwamba mambo haya kupiga kelele ili aweze kurekebishwa, na unatakiwa upige kelele kwa kuungana na wanasheria ili mambo hayo yarekebishwe, kwamba nchi iweze kujua, nchi kwa ujumla na viongozi wake kwa ujumla waweze kujua kwamba Watanzania kwa sasa hivi hatujalala. Watanzania kwa sasa hivi tupo serious. Watanzania kwa sasa hivi tutafuatilia jambo moja la pili mpaka la mwisho, tuhakikishe nchi yetu inafaidika kwa aina yoyote ya mikataba mipya ambayo tunaingia sasa hivi. Hilo ndio jambo kubwa ambalo Tunalitegemea kulifanya kama sisi wananchi, kama sisi wasomi wa aina mbalimbali, na vile vile nawasisitiza wasomi wote Tanzania nzima tuwe pamoja. Nasisitiza wananchi wote wa Tanzania tuwe pamoja kuhakikisha swala hili linafika katika hali ambayo ni nzuri, ambalo tutafaidika sisi wa Tanzania, tutafaidika vizazi vyetu, kwa sababu sisi tuna vizazi. Sasa leo hii tunaingia mikataba mibovu ambayo imeshaonyesha kwamba wanasheria wameshachambua kiundani, sitaki kuingia huko kutokana imeshachambuliwa. Kama mnataka review, mwangalie Shibji ka review, Tundu Lissu ume review, watu mbalimbali wamesha review na hiyo hizo weakness. Kwa hiyo tuweze kurekebishika katika sehemu hizo ili kizazi chetu cha miaka hiyo inayokuja ije kupata faida na matunda ya huu uwekezaji. Kama nilivyosema na narudia kusema, na sio mimi, hata hawa watu mbalimbali wa sheria washauri hapo. Hamna anaopinga uwekezaji. Uwekezaji tunautaka. Tunapinga vile vipengele vidogo vidogo ambavyo vipo mule ndani ambavyo vinaibaka Tanzania, ambao vinabaka uchumi wa Tanzania. Kwa vile vipengele tuangalie jinsi gani ya kuweza kuvirekebisha. Bila kuvirekebisha vile, mimi naweza kusema tuna challenge. Na challenge kubwa mlikuwa nayo sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Actually kina challenge kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kimeweka serikali madarakani. Na 2025 Chama cha Mapinduzi kinategemea kuweka tena serikali madarakani. Kwa hiyo kutokana na swala kama ile, wananchi wote wanaliona, wananchi wote wanaumia, mkiliforce kwa nguvu lipite kama lilivyo majimboni kuja kuitengeneza tena serikali au kuirudisha kweli kweli. Kwa ni swala ambalo linahitajika kurekebisha katika mazingira yake, ili hata baadaye inakuwa rahisi kwa convince wananchi. So wananchi sasa hivi wana hasira, wananchi sasa hivi wameshaelimika na ili swala. Hata tukisema serikali irudi kwa elimisha kwa vinginevyo wakubali, how kwa pointi zipi? Pointi ambao manguli wote wameshazichambua. Kwa hiyo sasa hivi tusijidanganye, mtakuja kwa wananchi kuwapa elimu, lakini elimu hiyo haitaingia wananchi. Na wasomi wetu, mimi nasema kwamba tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya mkataba huu, ili tuweze kupata kitu kizuri ambacho kitasaidia taifa hili. Hilo ndio lengo kubwa la Watanzania. Kwa sababu tunataka kwamba na sisi tuendelee. Kesho kesho kutwa Tanzania iwe kama Toronto. Kesho kesho kutwa Tanzania iwe kama London. Kesho kesho kutwa Tanzania miji yake iwe kama miji ya huko nje. Kwa hiyo Tanzania tunataka kwamba iwe nchi yenye maendeleo, yenye manufaa. Na maendeleo hatuwezi tukayapata kama mikataba kama hii tusipokuwa nayo serious. Kuwajibika, inatakiwa sisi tuanze kuwajibika kwanza ili tuweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo sasa hivi wito wangu kwa Watanzania wote, kwa wasomi wote, tuwaunge mkono hawa ndugu zetu wanasheria wanaojitahidi kwa nguvu zao zote kuingia mahakamani kutuelimisha kuhusu mkataba huu. Kwa hiyo kwa huu ndo tunaanza nao mkataba huu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nawaomba tuwe serious na ile swala, kwa sababu ni swala ambalo linasaidia uchumi wetu. Sio swala la kulichekea, ni swala ambalo muhimu, ambalo ni la msingi katika Tanzania. Na katika swala hili kama tukiweza kulifanikiwa kulirekebisha, naamini kwamba itakuwa fundisho kwa mikataba mingine yote, na mikataba mingine yote itawekwa katika system ambayo nzuri kwa faida la taifa hili. Kwa sasa tuacheni na ile biashara ya kuwa kichwa cha mwenda wazimu. Tumehangaika sana kubadilisha mikataba mingine. Tuliona hata hii awamu iliyopita ya rais wetu alihangaika sana kutaka kuvunja mikataba mbalimbali, kwa sababu mikataba iliingiwa ovyo. Ile tulikosea, lakini huu mpya hatuwezi kuukosea. Na uzuri kwamba wanasheria wameweza kujitokeza kwa wingi, wameweza kuelimisha kwa wingi. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi tunawasapoti wasomi na vile vijana wote wa Tanzania tuwasapoti. Vijana wa Tanzania, naombeni kitu kimoja. Kuna kitu kimoja cha very serious. Sasa hivi kuna kizazi kimeanzishwa sasa hivi kinaitwa chawa. Huu chawa huu hauwezi kukusaidia wewe kijana. Huu chawa leo utapata hela kula ugali, kesho utapata hela ya sijui kufanya kitu gani, kununua gari. Lakini kumbuka una destroy future ya your generation, una destroy future ya nchi yako, una destroy nchi yako kwa uchawa. Kwa hiyo ni swala la kulikemea. Kwanza kataa kuwa chawa. Pili, pigania nchi yako. Tatu, pambana kwa umoja wenu, msijitenge. Hakikisheni kwamba hamna mtu anawatenga katika magrupu. Kuweni pamoja, jengeni nchi yenu, pambaneni. Sehemu ambazo zenye weakness hojini, ombeni kumhoji kiongozi yoyote, msiogope, ondoeni uoga, uofu. Na mimi katiba inakulinda kwa namna moja au nyingine kutoa maoni yako, Kuuliza vitu vya msingi ambavyo vinatekelezeka katika nchi yako. Kwa hiyo ni nafasi yako ya wewe Mtanzania, ni nafasi yako ya wewe msomi, ni nafasi yako ya wewe kijana kukataa uchawa. Kataa uchawa. Uchawa ni adui. Unajua zamani Rais wetu Nyerere alipigana kitu kinaitwa ujinga. Lakini kipindi kile wasomi walikuwa wachache. Lakini kwa sasa hivi wasomi ni wengi. Kwa hiyo tunaamini sasa wasomi hao wakiwa wengi waisaidie taifa. Kwa hiyo wasomi hao sasa wakishakuwa chawa, maanake sasa tumekimbia ujinga, lakini ndani ya ujinga umeingia ujinga mwingine. Ya hao wasomi ambao tunaamini kwamba wamekimbia ujinga, sasa humo ndani umeingia ujinga mwingine unaoitwa uchawa, ambao ni uozo ambao taifa litaangamia. Kwa hiyo naombeni sana hii biashara ya uchawa, kataa uchawa. Hakikisha kwamba ni unakuwa smart, ni kijana, kwa sababu taifa linamtegemea kijana. Kijana ndio mwenye nguvu, kijana ndio mwenye uwezo wa kufikiria, kijana ndio msomi ambaye anaweza kubadilisha taifa hili. Kwa hiyo naombeni sana vijana, kateni uchawa. Vijana unganeni. Vijana hakikisheni serikali inafanya kazi yake ipasavyo kuhakikisha maendeleo ya nchi yanapatikana. Vinginevyo vijana hakikisheni mkatae kabisa convincing power aina yoyote ya kusababisha nyie muwe separate, muwe divided. Hakikisheni kwamba hiyo kitu hakitokei ndani ya taifa hili. Kwa ujumla, mimi nadhani kwamba tukiwaunga mkono hawa wanasheria, vijana, wasomi, sekta mbalimbali, wa Tanzania wote kuhakikisha kwamba mkataba huu unasimama imara, hilo tutakuwa tumefanya jambo moja kubwa sana ndani ya nchi. Naamini kwamba mwekezaji mwenyewe akija atapata support, full support ya Watanzania katika sekta mbalimbali, kutokana na kila mmoja atakuwa hana kinyongo na mkataba huu. Kwa narudia tena, Watanzania wapenda uwekezaji na tunapenda DP World aje awekeze Tanzania, lakini weakness ni hiyo. Tunaiomba moja, tunaiomba serikali. Hiyo ni recommendation, ushauri wangu. Tunaomba serikali haya maoni yote ya wanasheria ambayo yametolewa, weakness zote ambazo zimechambuliwa na wanasheria tuzisikilize, tuangalie kama tutatengeneza job, kama tutatengeneza modality au formula yoyote ambayo ya kuhakikisha matatizo haya yote au weakness hizi zote za mkataba tunaziingiza, tunazirekebisha ndani ya mkataba huu, kwa kumuita huyo DP World, kukaa naye na zeni kumueleza uhalisia mambo 1 2 3, tunataka tu review na kuweza kurekebisha vipengele hivyo kutokana na muongozo wa kisheria, kutokana na muongozo wa wanasheria wetu. Mimi ni engineer, ni professional engineer. Najua sana barabara, najua sana majengo, najua sana water system, lakini swala la kisheria naamini tuna wanasheria wengi wazuri, very competitive. Hawa watatuongoza kwamba okay, tumekosea, sasa turudije nyuma? Watatuelekeza jinsi gani ya kurudi nyuma kabla hatujafika mbali. Tutarudi nyuma, tutarekebishika na tutakubaliana na huyu mwekezaji, atafanya uwekezaji wake ambao sisi tuna malengo kwa nchi yetu iendelee. So lengo tunataka nchi isonge mbele, hatutaki huu umaskini uendelee. Okay, mimi Chikoleka nakula vizuri, nalala vizuri, naishi vizuri, lakini jamii iliyonizunguka ni maskini. Napata faida gani? Napata furaha gani? Sipati furaha, sipati faida. Kwa hiyo tunachoangalia kwamba jamii ya Kitanzania iendelee, tuendelee kwa pamoja. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi, jukumu lako wewe kijana, jukumu lako la wewe msomi wa aina yoyote, sekta mbalimbali, mwanasheria, mwandishi wa habari, engineer, doctor, mtu yote kuangalia kwamba okay, mikataba yetu ya Tanzania inaingiwa mikataba yenye manufaa ya nchi. Na kuanzia sasa hivi tunasema kwamba hatutakubali mikataba yote ya ovyo. Hatutakubali mikataba yoyote ambayo tunaona hii haina faida ndani ya nchi. Vipengele vyake ambavyo vina weakness lazima virekebishwe. Kwa hiyo tunaungana na wanasheria, tunaungana na ndugu zetu kuhakikisha maisha ya Watanzania yawe mazuri, yawe bora. Hilo ndio jambo la msingi katika system ya serikali iweze kujua. Cha pili, kama nilivyoeleza, mkibisha kama na nguvu kwamba okay, tunapitisha mikataba hii, mimi nawaambia ni shughuli nzito. Mkirudi majimboni hamtaingia kiulaini. Hiyo ni changamoto ambayo itakuwepo. Kwa hiyo sijui, lakini ushauri wangu kama mimi msomi mmoja wapo, raia mmoja wapo Kitanzania, Kwamba tuhakikishe swala hili tumelisolve katika system vizuri. Na vile vile naomba Watanzania, kwa wale watu wote wanasiasa walioonyesha interest ndani ya mkataba huu ambao ni long interest, mimi nadhani wataporudi majimboni, naombeni Watanzania tuwashughulikie watu hawa, tuhakikishe hawapenyi, kwamba sisi Watanzania wasije kutufanya kama vichwa vya wendawazimu. Wakirudi majimboni tuhakikishe watu hawa tunawashughulikia na hapenyi mtu. Hamna mtu atakaopita kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Watu kama hao tumewasikia na wengine bungeni kule wanaongea vitu vya ajabu kwa maslahi ya taifa. Utaongeaje vitu vya ajabu kwa maslahi ya taifa hapo mbele ya chombo chenye nguvu kama kile? Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo sisi Watanzania tunasikiliza. Kwa hiyo tunaposikiliza tunaumia, lakini tukiumia okay, hatuna jinsi ya kufanya, lakini tutatumia nguvu ya umma, nguvu ya pamoja. Kwanza mojawapo tutawashughulikia kwenye majimbo, tutawasubiri. Mkirudi huko tu lazima tuwashughulikie. Na Watanzania hawa watu lazima washughulikiwe. Cha tatu nataka kusema kwamba kuna watu ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine. Hawa watu pia washughulikiwe kwa kutumia sheria yetu, kwa sababu hauwezekani wewe mtaalamu tumekuajiri, wewe mtaalamu tumekuweka upambane na mkataba huu, lakini uruhusu vipengele vingine ambavyo vina weakness, ambao havina faida ndani ya nchi. Hautufai. Kwa sio kutufai tunaachia hapo. Inabidi ushughulikiwe kutokana na sheria ya nchi inasemaje. Kwa hiyo mtaalamu lazima tuhakikishe hawa watu tunawashughulikia, yani hawa watu washughulikiwe. Kama serikali iliyowaajiri hawa watu washughulikiwe. Hawatufai kwenye nafasi zao, kwa sababu kama mkataba huu wameutengeneza na usimamia ambao upo wiki, mpandizi wameshindwa kuisimamia taifa. Kwa ili kuwajibisha lazima wa resign kwenye nafasi zao, wakae pembeni watupishe. Na ukikaa pembeni kutupisha, serikali iangalie sheria gani ambayo inatakiwa hao watu waadhibiwe. Basi hii sheria ifuate mkondo wao kuhusu kwa watu hao waweze kufanya nini? Kuadhibiwa. Kwa hivi vitu ambavyo vya msingi sana katika taifa hili, tuhakikishe kwamba hii warning, ili kwamba mikataba mingine yote iwe misafi. Na kisha kama mikataba mingine yote kuwa misafi, tunaamini nchi yetu tutaendelea. Najua kwamba sisi Tanzania tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea. Na inatumiza sana tunaposafiri kwenda hizo nchi zilizoendelea. Tukiangalia, tukienda kule sehemu ambazo nchi zilizoendelea, tukiangalia ni ile kunaita honest. Watu wapo willing kupambana na nchi yao. Lakini sisi hapa hatuna. Sisi hapa tunaishi kwamba ya kudharau vitu. Ah, hivyo okay, sio jukumu langu, sio jukumu langu. Kwa hiyo sasa, kwa sasa hivi Watanzania naomba sana tuweze kuangalia kwamba sasa sio kwamba ili kitu sio jukumu langu. Haya mambo ni majukumu yetu ya Watanzania. Tuhakikishe tunapambana na haya mambo. Tuhakikishe tunaweka mambo yote yanakuwa sawa na maendeleo yapatikana. Bila nguvu yangu, bila nguvu yako, bila nguvu ya mtu mwingine ambao ni raia wa Tanzania, Tanzania haiwezi kuendelea. Kwa sababu Tanzania sio rais peke yake. Hapana. Tanzania sio wale viongozi wachache ambao wapo katika mfumo wa serikali. Hapana. Tanzania ya kwangu mimi na wewe ndugu yangu, ya kwangu mimi na wewe kijana, ya kwangu mimi na wewe msomi mwingine yoyote. Ni swala sisi kuunganisha nguvu na kuwa pamoja na kuangalia vitu vyote na kuisimamia serikali, kuangalia vitu vyote inavyovifanya, inafanya katika mwenendo ambao ni mzuri kwa faida ya taifa. Tukiona kama kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa faida kwake binafsi, hatufai, atupishe kwa maskini. Hatutaki tena biashara kwa maskini. Na kama hatutaki kuwa maskini, inabidi tusimamie vitu kama hivi kwa uhakika, bila kuangalia maslahi ya mtu binafsi, bila kuangalia sijui ndio uchawa, bila kuangalia sijui nani yupo pale mbele. Kwa hiyo naombeni sana, napeni ujasiri vijana, na tuwaunge mkono wanasheria, napeni ujasiri mliosoma, kwa sababu unajua kwa kitu kimoja ambacho hatukielewi, msomi manake una uelewa mkubwa wa mambo, ndio maana ya msomi. Kwa hiyo msomi wewe ukipata kuelewa mambo, impress, ukiweza kuyachambua mambo vizuri, umewasaidia wale wapo kijijini, wale kijijini wakupa wewe elimu, wamekusaidia katika system zao, kwamba impress, kwamba kama mzazi kakusomesha kwa nguvu ili inawezekana kauza mandazi, kauza sijui vitu gani ili usome, umsaidie. Lakini sio kumsaidia kumtumia pesa. Kwa mfano ukipambana kuhakikisha kwamba mikataba kama inanyoka, pato la taifa linaongezeka, Pato la taifa likiongezeka, yule kule atapata nini? Barabara, atapata maji, atapata umeme. Kwa hiyo utakuwa umemsaidia indirect, ambao hiyo ndio msaada mmoja mkubwa sana. Tukiwa wasomi wengi, tukiungana, tukichambua mambo katika uhalisia na zile professional mbalimbali ambazo zipo zikifanya kazi katika sekta zake vizuri, basi tumemaliza mchezo. Nchi yetu inaweza kuwekeza sehemu yoyote kwa manufaa ya nchi, sio kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja mmoja. Kwa hilo swala tulipinge, na tukiliona huyo ni adui namba moja. Hatuwezi kuendelea kwa namna nyingine yoyote bila kuwa sisi wamoja na kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo naondoe mashaka ndugu zetu wanasheria, tupo pamoja na nyie kuhakikisha serikali inasikiliza kilio hiki. Chama chetu cha Mapinduzi kinasikiliza kilio hiki kuhakikisha kwamba hizi dosari zote ambazo wasomi wa kisheria mmezichambua, serikali iweze kupambana kuvirekebisha. Bila kuvirekebisha hivi, na sisi wananchi tunasema hatukubali. Lazima tupambane vitu virekebisho ili uchumi wa nchi uweze kukua kwa kasi. Uchumi wa nchi hauwezi kukua kwa kasi kama mikataba ipo wiki. Pato la nchi haliwezi kukua kwa kasi kama mikataba ipo wiki. Kwa kitu chochote kinachofanyika kuhakikisha kwamba nchi isonge mbele. Kwa sisi wananchi kwa sasa hivi tunaungana na nyie ndugu zetu wanasheria kwa hili swala. Tupo bega kwa bega. Kwa msijisikie kwamba okay, watu watosikia wananchi. Kwa kama mimi mmoja hapo nimepata fursa hii ya kuongea siku ya leo, basi mimi naelezea kwamba sisi wananchi tupo nyuma yenu na sisi wasomi tupo nyuma yenu kuhakikisha masuala haya yanajirekebisha kama mlivyosema, na serikali naamini, so serikali sikivu itachukua nafasi hii kuweza kuangalia mambo yote ambayo umeelezea ambayo yana weakness kwenye mkataba na kukaa na jopo la wanasheria kuangalia njia gani ambayo tutaitumia ili kumuita mwekezaji na kukaa naye kudiscuss naye kuweza kurekebisha vile vipengele kimoja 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 hadi mwisho, na mkataba wetu kuwa msafi na nzuri kusonga mbele kama taifa, na taifa zima likaweza kufaidika na kizazi chetu. So sisi tunachotaka kwamba bandari zote tukiwekeza vizazi vyetu vifaidike, sisi wenyewe tufaidike na vizazi on future vifaidike. Hatutaki kuwekeza leo kikawa kilio cha watoto wetu, cha sisi wenyewe kwanza, cha watoto wetu, cha wajukuu zetu. Kwa hiyo kama hadi wajukuu wakisema hawa wazee walikuwaje, wanafikiriaje? Sasa hivi kama wenzetu hawa wazee ungewekeza vibaya, maana sasa hivi sisi tusingekuwa na kitu. Kwa hiyo umaskini wote tungekuwa na umaskini mmoja mbaya sana. Mbaya sana kutupwa. Kwa hiyo sasa kilio hiki tukiondoe, tukikimbie, tusiwaze sisi matumbo yetu, tuwaze kwamba sisi leo tutashiba. Tuna watoto watakuwa watakava zile nafasi zetu. Kuna watoto wao vijukuu watakuja kukava. Sasa hao tukamalizia hata ulaji unakuwaje? Kwa lazima tu focus. Hatukatai wawekezaji, waje wawekezaji, lakini mikataba yetu iwe ya win-win situation. Na sisi kwamba tunataka nchi yetu ikue kiuchumi, lisije kuwa kama shamba la bibi. Hatutaki biashara hiyo. Masuala ya shamba la bibi hatutaki na tutakubali. Kwa hiyo sisi wa Tanzania hatupo katika masuala ya kukubali Tanzania hiyo iwe shamba la bibi. Kwa wasomi wote hatukubali sasa hivi kuwa shamba la bibi Tanzania. Kwa vijana ndio taifa. Kataeni kuwa Tanzania shamba la bibi. Kumbukeni nyinyi mna nafasi, nafasi yenu itumieni kama vijana. Na sisi tutaunga mkono, tutapambana kwa pamoja. Kwa hiyo Tanzania, naomba kwamba Tanzania nzima kwa ile swala la bandari tuwe wamoja. Tusijali vyama, we Chadema, we CCM, sio ACT, sio, tusiangalie hilo kwa sababu hili swala ni la kitaifa. Tupambane na swala la kitaifa. Kwa wote tuwe serious na watu waliohusika wawajibike. Na mtu yote ambao hatashangilia ili swala atawajibika kwa staili ya aina yake. Lazima tuhakikishe hilo. Kwa Watanzania wote nawaomba tuwe pamoja, tusiangalie itikadi, tusiangalie chama, tusiangalie utofauti wetu, tuungane na swala hili la bandari, tuhakikishe bandari tunaweka uwekezaji ambao una faida ndani ya taifa ya kizazi hiki, kesho na kesho kutwa, ili tuhitaji sisi nchi yetu iendelee, isiyo maskini. Tunahitaji kujenga barabara, tunahitaji kupeleka maji, tunahitaji kupeleka umeme vijijini, tunahitaji kuwa na vitu ambavyo ni standard kama hizo nchi za wenzetu za Ulaya.
Kwa hatuwezi tukafika huko kama mikataba yetu itakuwa mibovu. Mikataba yetu ikiwa mizuri tutafika huko, so pato litaongezeka. Lakini tukifanya eti kwa kusema hii, mimi napata ugali wangu, hebu achana nalo, achana lipite. Kwa hiyo ni weakness moja kubwa ya Watanzania, inabidi kwa sasa hivi tuikimbie, tuwe serious kwa kila jambo. Hilo ndio mambo ya msingi ambao unaweza kusema katika system, katika siku ya leo kwamba kuhakikisha kwamba Watanzania wote tu wamoja, tukemee kwa kitu ambacho tukiona kama hatukielewi, sio kwa mkataba huu, kwa mkataba hata mwingine na vitu vingine.